Lillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tunaendelea na kitabu chetu Riyadhus Salihin cha Al-Hafidh An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, akiwa anaelezea mlango unaobainisha turukul khair, njia za khair. Yani kwa maana kama tulivyoelezea mwanzo kwamba turukul khair ni nyingi, njia za kufanya khairi ni nyingi. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi kufanya njia miongoni mwa njia za khairi, taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unaweza ukashindwa kufanya khairi miongoni mwa khairi, lakini ukaweza kufanya nyingine. Kwa hiyo hiyo unayoiweza unaifanya, na vile vile utapata ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tunaanza na hadithi ya Abi Dharr, hadithi ya Abi Dharr au Abu Huraira, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي المسلمين. رواه مسلم. وفي رواية: مر رجل بغصن شجرة على ظهر طريق فقال: والله إلى آخر الحديث. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kuhusiana na yale ambayo ameyaona alayhi salatu wasalam. Anasema laqad ra'aytu rajulan yatakhallabu fil janna, nimemwona mtu akiwa ana taqallab peponi, yani akiwa anapata neema mbalimbali, yani yataqallab yatanaam, akiwa anapata neema mbalimbali peponi. Huyo bwana sababu ya kumpeleka ya kupata neema za peponi, yani kumuingiza peponi na kupata neema zake, sababu yake ni fi shajaratin, sababu yake ni mti, qata'aha min dhahri tariqi, ambao ameukata ulikuwa njiani, kanat tu'dhi almuslimin, ulikuwa unawaudhi Waislamu. Na hii inaingia katika ile hadithi ambayo tulisoma, kwa maana imatatul adha ani tariqi, kuondoa maudhi katika njia ili watu wasiudhike. Kwa hiyo yeye aliondoa mti ambao ulikuwa njiani kwa lengo ili Waislamu wasipate kuudhika. Hadithi hii ameipokea Imam Muslim. Wa fi riwaya marra rajulun bighusni shajaratin ala dhahri tariqin faqala, alipita mtu katika njia akakuta kuna tawi au kuna gogo la mti ambalo liko katikati ya njia, akasema wallahi la unahiyanna hadha anil muslimina la yu'dhihim, nitauondoa huu, nitaiondoa hii, yani kwa maana huu udhia, huu mti nitauondoa kwa Waislamu, nitawaondolea Waislamu ili usiwaudhi. Fa udkhila aljanna, akawa ameingia peponi. Akaingia peponi kwa sababu ya ule mti ambao aliukata au lile gogo ambalo lilikuwa limelala ndani ya, yani katikati ya barabara, akaliondoa, ikawa ni sababu ya kuingia aljanna, peponi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoelezea kwamba alimuona yatanaham, alimuona ananeemeka katika zile naimu za peponi.
Anapata neema za peponi kwa sababu ya ule mti ambao aliuondoa njiani. Wa fi riwayati lahuma, na katika riwaya ya Imam Bukhari na Muslim, bainama rajulun yamshi bi tariqin wajada ghusna shaukin ala tariq, mara mtu akiwa anatembea njiani aliona tawi la mti, yani kwa maana ghusna shaukatin ilikuwa ni tawi au ni tawi la mwiba, kwa maana ule mti ulikuwa na mwiba, yani miiba ambao mtu akipita inawezekana ukamchoma au akaukanyaga mwiba ukiwa njiani. Fa akharahu, akawa ameuondoa. Akharahu, akawa ameuondoa katika njia. Fashakara Allahu lahu faghafara lahu, Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemshukuru na Allah akawa amemsamehe. Hii fashakara Allahu lahu faghafara lahu tulielezea na tukasema kwamba wakati tunaelezea kile kisa cha yule bwana ambaye alimsaidia mbwa alikuwa na kiu, na vile vile yule dada ambaye alikuwa ni kahaba, lakini pia akamsaidia mnyama ambaye alikuwa na kiu au mbwa aliyekuwa na kiu, akamsaidia akanywa maji. Fashakara Allahu lahu au laha, Allah akamshukuru yule mwanamme au pia huyu dada. Faghafara laha wa lahu aidan kaman, akawa amemsamehe, yani akamsamehe yule dada na huyu mwanamme. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kumuokoa mbwa na ile kiu. Tukasema kwamba baadhi ya ahli ilmi mashaka wetu walioitafsiri fashakara Allahu lahu faghafara lahu, walituambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimpa taufiki ya tauba, akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemuingiza peponi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo Allah anakupa khairati, anazipitisha khairati kwako wewe, na inakuwa ni sababu ya kwamba wewe unakuwa ni mwenye kuingia peponi. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ni ash-shakur bikathrati ma yashkur. Allah ni ash-shakur kwa wingi ambao anashukuru. Allah huwa anashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ashukuru miongoni mwa maana zake ni athana, kwa maana Allah anamtaja yule anayemshukuru fil mala'il a'la, katika wale watu wake wa karibu, wale almalaikatu almuqarrabun, wale malaika wa karibu. Kwa Allah anapokuwa amemshukuru mja huwa anamtaja vizuri kwa wale aliokuwa nao huko, wale almalaikatu almuqarrabun, na kumsifia kwa lile jambo zuri ambalo amelifanya. Kwa hiyo aliposema fashakara Allahu lahu, kwa maana Allah akamtaja kwa wema, Allah akamtaja kwa wema na akamsamehe madhambi yake kwa sababu ya ule wema ambao ameufanya. Sasa vipi yule ambaye alimsaidia mnyama? Vipi yule aliyemsaidia mnyama akawa hali yake imeingia peponi na Allah akamjalia akamsamehe madhambi yake na baada yake akamuingiza peponi. Sasa vipi huyu ambaye amewasaidia Waislamu walikuwa wanapata adha kutokana na ule mti na miba ile? Kwa hiyo hii inakupa iwe al-akhi muslim kwamba usidharau wema, wema wowote ule ambao unaweza kuufanya ufanye, hakika utaweza kusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kisha hadithi nyingine Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu katika masala ya njia za kheri, kwamba mtu ujitahidi ufanye njia mbalimbali za kheri. Miongoni mwa njia za kheri ni hadithi ya Abi Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha tawaddaa al-abdu al-muslim, atakapokuwa ametawaza mja Muislamu, au al-mu'min au mu'min, akatawadha kwa lengo la swala, faghasala wajhahu, akaosha uso wake. Atakapoosha ule uso, ule mujarrad na kile kitendo cha kuosha uso, kharaja min wajhihi kullu khati'atin nadhara ilayha bi'ainihi ma'al ma. Naam, طيب ماشي. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu ilikuwa kabla hii ya udhu. Tuanze na hii ya al-Jum'a, hii ambayo inataja fadhila za Ijumaa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kuhusiana na ubora wa njia ya kheri, nayo ni fadhila ya kuswali salata aljumaa. Anasema alayhi salatu wasalam katika hadithi ya Abi Huraira inda Muslim, man tawadha fa ahsana alwudu, mwenye kutawadha akafanya vizuri udhu wake, yani akatawadha kama amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatawadha kama vile alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika ile namna aliyofundisha Mtume alayhi salatu wasallam. Thumma ata aljum'ata, kisha akaenda kuswali swala ya Ijumaa, akaenda kuswali swala ya Ijumaa. Fastama, akasikiliza khutba kwa uzuri. Wa ansata, na akawa amenyamaza, kwa maana akawa hana zile lagu, akawa hana michezo michezo kuzungumza zungumza, akakaa kwa utulivu kabisa katika yaum aljumaa, akaswali kwa uzuri. Ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati wa ziyadatu thalathati ayyam, atasamehewa yale madhambi madogo madogo yaliyoko kati ya hiyo Ijumaa na Ijumaa iliyopita na ziada ya siku tatu. Allahu akbar! Unaona fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana yeye ametawadha, ameenda ameswali salatul Jumaa, lakini akawa hajaleta michezo michezo, hajafanya lagu. Na lagu ni kama mtu kumwambia nyamaza, yani katika yaum aljumaa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qala li akhihi ansit, yule mwenye kumwambia ndugu yake, yani yaum aljumaa ukamwona mtu mathalan anazungumza ukamkataza, yani anafanya munkar, angalia pale kumwambia kwamba nyamaza, kuna al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, si ndio maana yake? Lakini nayo pia haifai kumwambia mwenzako hali ya kuwa khatibu yakhutub kwamba nyamaza, basi kad laghauta, utakuwa umeleta michezo. Inawezekana hilo likakusababisha kuondosha thawabu za aljumaa. Kwa hiyo inatakiwa ukae kimya yaum aljumaa. Kwa hiyo ikiwa katika hali hiyo ukatawadha, ukaenda aljumaa, ukasikiliza vizuri khutba, ukatulizana, utasamehewa madhambi madogo madogo yaliyoko kati ya Ijumaa hiyo na Ijumaa iliyopita na ziada ya siku tatu. Lakini yule atakayeleta michezo michezo, anasema alayhi salatu wasalam, wa man massa alhasa, na yule atakayefanya michezo michezo akaanza kushika vijiwe, akashika vijiwe, akawa anashika mawe mawe hivi, mchangarao vidogo vidogo au vijiti au wama ila dhalika, anacheza cheza, faqad lagha, huyu atakuwa nini? Atakuwa amecheza. Kwa hiyo unatakiwa ukae umsikilize nani? Umsikilize imam, umsikilize khatibu akiwa anatoa hutuba, usishughulishwe na masala mengine kwa lengo la kupata ujira huu mkubwa wa kusamehewa madhambi ambayo yanapatikana kati ya Ijumaa na Ijumaa nyingine na ziada ya siku tatu. Ama yale madhambi makubwa kama madhambi ya kusengenya, madhambi ya kula riba, madhambi ya shirki billahi azza wa jalla, madhambi ya kuasi wazazi wawili na kuwakoromea, madhambi ya kutukana, yale madhambi ambayo ni makubwa makubwa, madhambi makubwa yanahitaji tauba. Madhambi makubwa yanahitaji tauba, kwamba umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe madhambi yako, na wala usiseme kwamba nitaomba tauba kesho au kesho kutwa. La, omba tauba pale ambapo unapojijua kwamba umekosea tauba, umekosea kosa ambalo linahitaji tauba. Ama yale madhambi madogo madogo ambayo hayafiki madhambi makubwa, hayafiki katika madhambi ya zinaa, hayafiki katika madhambi ya kutukana, kuua, kula riba, wama ila dhalika, katika madhambi mfano wake. Yale madhambi ukifanya jambo jema basi linafuta nini? Linafuta yale mabaya uliyofanya. Ndio katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, kwamba fatisha, ifatishie jambo baya zuri. Ukifanya jambo baya, fanya baada yake jambo zuri, ili jambo zuri lifute jambo baya. Innal hasanati yudhibna madha, yudhibna sayiat, hakika jambo zuri linakuwa linaliondosha jambo baya.
Ama yale madhambi makubwa yanahitajia tauba, umwombe Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe. Hii ni fadhila ya yaumul jumaa kwa mtu ambaye anaswali aljumaa. Ama mtu ambaye haswali aljumaa, huyo la shaka ana adhabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kutoswali. Pia hadithi nyingine ya Abi Huraira kuhusiana na ubora wa mtu kwenda kuswali msikitini. Mtu akatoka nyumbani kwake akaenda kuswali msikitini, ana fadhila kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha tawadda al-abdu al-muslim, atakapotawadha mja muislam au al-mu'min au mu'min, faghasala wajhahu, akauosha uso wake, akauosha uso wake. Angalia ubora wa udhu, ubora wa udhu na kutawadha, kwamba ukitawadha madhambi yanapuputika, yale madhambi ambayo uliyatazama yanapuputika na kuondoka. Kwa hiyo ukiosha uso wako, yani Muislamu akiosha uso wake, kharaja min wajhihi kullu khati'atin nadhara ilaiha, itaondoka katika uso wake kila madhambi ambayo ameyatazama. Biainaihi ma'alma, kwamba yale madhambi yanaondoka katika macho yake, yanaondoka katika maji yake pamoja na maji. Yale madhambi uliyoyatazama kwa macho yako yataondoka pamoja na nini? Pamoja na maji. Au ma akhiri qatri alma, au yanaondoka pamoja na mwisho wa nini? Wa qatri alma, mwisho wa lile tone la maji, mwisho wa lile tone la maji. Huu ni ubora wa kufanya ibada na ni ubora wa kukaa na dhahara, kwamba udhu ukishanguka ukitawadha unapata fadhila kama hii. Fa idha ghasala yadayhi, atapoosha mikono yake miwili, kharaja min yadayhi kullu khati'atin kana batashaha, akiosha mikono yake miwili madhambi yatapuputika ni yataondoka, na kila kosa ambalo alilishika. Kama kuna madhambi uliyofanya kwa mikono yako, batashaha biyadahu, aliyafanya kwa mikono yake miwili, ma'alma, yanaondoka yanapuputika, au ma akhir qatl ma, au yanaondoka pamoja na toni la mwisho. Fa idha ghasala rijlaihi, atakapokuwa ameosha miguu yake miwili, kharajat kulli khati'atin, kharajat kullu khati'atin, yanaondoka madhambi yote. Naam, mashatha rijlahu, ambayo miguu yake imetembea kwa lengo la kufanya madhambi haya, ma'alma, pamoja na maji, au ma akhir qatl ma, au pamoja na tone la mwisho, hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunub, mpaka atatoka hali ya kuwa yeye ni mweupe kutokana na madhambi. Huu ni ubora wa mtu ambaye anakuwa anatawadha kwa lengo la nini? La sala. Hapa katika hii hadithi tunapata ubora na thawabu za kuswali za as-sala na thawabu za nini? Za al-wudu, kwamba kuna ubora mkubwa mno, kwamba madhambi yanafutika kwa sababu ya nini? Ya al-wudu. Na wakati huo, yani miongoni mwa fadhila za udhu, yani kwamba wale ambao ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaatuna yawm alqiyama ghurran muhajjalin min athari madha? Min athari alwudu. Siku ya kiyama wale ambao walikuwa wanaswali umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watafufuliwa yawm alqiyama, na watakuja siku ya kiyama hali ya kuwa nyuso zao zinametameta, mikono yao na miguu yao inametameta kwa sababu ya zile athari za udhu. Sasa yule tariku sala inabidi sasa aitazame nafsi yake, asiye swali aitazame nafsi yake kwamba yeye siku ya kiyama ataenda vipi? Ataenda ghurra muhajjala au ataendaje? Ataenda hali ya kuwa na metameta? Kwa sababu watakwenda hali ya kuwa na metameta, Wataenda kwa sababu ya zile athari za udhu, na yeye athari ya udhu hana, kwa maana kama haswali hatawadhi, kwa maana ataenda hali ya kuwa kuna waidu shadid kwa sababu ya kutoswali. Ndio maana wale alkufar wataadhibiwa kwa sababu ya kutoswali, yani maana kuna adhabu ya kutoswali. Wale watakokuwa motoni wanaulizwa kama ma salakakum fi madha, ma salakakum fi saqar, ni jambo gani ambalo limekuingizeni katika moto wa saqar? Jawabu ni nini? Qalu lam nakum minal musallin, hatukuwa miongoni mwa watu wanaoswali. Kwa maana kanu la yuqimuna madha as-sala, walikuwa hawasimamishi swala. Sasa wale wasio swali wana waidu shadidi, wana adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa adhabu zake kwamba wao wanastahili kuingia motoni. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam wasioswali amewaita kama ni kufara, amewaita kama wao ni makafiri. Aliposemaje alayhi salatu wasalam, al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi iliyopo kati yetu sisi na wao ni swala. Man tarakaha faqad kafar, mwenye kuiacha swala basi amekufuru. Kwa swala ni jambo ambalo lina umuhimu sana katika maisha ya Muislamu, bali katika maisha ya binadamu. Swala ni jambo ambalo ni muhimu sana. Bali man hafadha alaiha, mwenye kuidumisha swala akadumu anaswali mara kwa mara, kana lahu nuran, atakuwa na nuru, nuru ambayo itamwangazia yaum alqiyama. Atakuwa na nuru fi dunia ambayo itakuwa inamuongoza kuijua haki na kuipata haki, lakini atakuwa na nuru yaum alqiyama ambayo itamsaidia kupita katika sirat. Atakuwa na nuru itakayomsaidia katika siratu mustaqim, kupita katika njia ile nani, ile jisri, ile daraja lile ambalo linapita katika mgongo wa jahannam, itamsaidia ile nuru pale ambapo wale wanafiki ambao hawakuswali barabara kwa ikhlas, wale watakuwa wanaangukia ndani ya moto. Kwa nini? Kwa sababu swala zao zilikuwa ni nini? Walikuwa na swali bila ya ikhlas, bila kumtakasia Allah dini. Walikuwa na swali hali ya kuwa ni muraini, kwa lengo ili waonekane kwa watu. Kwa hiyo huyu atakuwa na nuru, kana lahu nurun, lakini wa burhanun, atakuwa na hujja, ana hujja hapa duniani na atakuwa na hujja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo itamtetea, kwa maana swala yake itamtetea. Kana lahu nurun wa burhanun wa najatun yawm alqiyama, na ataokoka siku ya kiyama na moto, ataokoka. Kuna umuhimu wa swala. Wewe ambaye anaacha swala utazame, lazima uitazame nafsi yako kwamba itakuwaje yawm alqiyama kwa sababu ya kuacha swala katika adhabu kubwa. Lakini jambo ambalo linasikitisha sana kwamba asiyeswali anafufuliwa na Firaun, atafufuliwa na Qarun, atafufuliwa na wale magwiji wa ukafiri, wale makafiri wakubwa wakubwa kina Firaun ndio anafufuliwa nao. Lakini yule anayeswali kinyume chake atafufuliwa na watu wa khairi, kwa sababu katika swala kila siku anaomba kwamba ihdina sirata almustaqim, kila siku anaomba kwamba ihdina sirata almustaqim, kwamba ya Allah tuongoze katika njia iliyonyoka, sirata, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao, ambao ni akina nani? Minan nabiyin, ambao ni manabii, wasiddiqin, na wakweli, washuhada, na mashahidi, wasalihin, na wakweli, na wasalihin na nini, na watu wema, wa hasuna ulaika rafiqa. Na imekuwa ni vyema mtu kusuhubiana na watu kama nani? Kusuhubiana na watu kama hao. Imekuwa ni vyema mtu kusuhubiana na watu kama hao, watu ambao ni wema, manabii na mitume. Huyo ni mtu ambaye anaswali, mtu ambaye anasimamisha swali. Ama wewe asiye swali, wewe mwenzako ni Firauna, wewe mwenzako ni Firauna na Haman na Ubay ibn Khalaf, wale makafiri wale ndio utakaofuliwa nao, ndio utakaokuwa nao. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa swala ni jambo muhimu sana katika maisha ya binadamu, as-sala. Na swala ni awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah. Swala ni jambo la kwanza ambalo mja atahesabika nalo, atahesabiwa nalo yawm al-qiyamah. Jambo la kwanza mtu atahesabiwa swala yake, itazame kwamba je, swala yake imekaa sawa?
Sasa huyu anahesabiwa ni yule aliyeswali. Sasa wewe ambaye hajaswali, ina maana huna cha kuhesabiwa. Huna cha kuhesabiwa, utahesabiwa nini wewe asiyeswali? Kwa hiyo swala ina faida nyingi mno, nyingi nyingi nyingi. Lakini sikwambie yule ambaye ataongezea zile sala za sunna, na inawezekana ikawa ni sababu ya kuishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil janna. Yule ambaye anaongezea zile sala za sunna, kwa sababu yule aliomba kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimwambiaje? Aina ala nafsika bimadha bikathrati sujud, kwamba isaidie nafsi yako kuswali sana swala za sunna, kuswali sana swala za sunna. Lakini pia swala, mtu ambaye anadumisha sana swala, as-salatu tajlibu rizq, swala ni sababu ya kupata riziki katika familia. Yani kama unakosa riziki basi swali, familia iswali, watoto waswali, baba swali, mama swali, ni sababu ya kathratu riziki wasi'atuha, ni sababu ya wingi wa riziki na upana wake. Wa amru ahlaka bimadha wa amru ahlaka bisalati wastabiru alaiha la nas'aluka rizqa. Waamrishe, iamrishe familia yako, wake zako waswali, lakini pia uwe na nini? Uwe na subira, wastabir alaiha, uwe na subira katika hiyo swala, uwe na subira katika hilo. Yani kwa maana udumishe katika swala, kwa sababu subira inaingia katika taa. Kwa kuwa ni taa, udumu katika kuiswali, udumu katika kuswali na udumu katika kuamrisha, uwe na subira katika kuendelea kuamrisha familia yako wafanye mambo mbalimbali ya taa na swala. Ukifanya hivyo mkawa mnaendelea kuswali lillahi azza wa jalla, la nasaluka rizqa, hata kuuliza kuhusu riziki, kwa maana Allah ataidhamini riziki. Kuswali ni sababu ya wingi wa riziki, ni sababu Allah subhanahu wa ta'ala kupatia nini? Arriziki. Kuna faida nyingi kemkem ambazo zinahusiana na swala zima la mtu kudumisha kuswali. Miongoni mwa njia za kheri, hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-salawatu al-khams. Angalia faida ya swala. As-salawatu al-khams, swala tano, waljum'atu ila aljum'ah, na jumaa mpaka ijumaa nyingine, yani kati ya swala na swala, yani kwa maana kati ya salatul asri na salatul maghrib, na kati ya salatul maghribi na salati madha al-isha, na kati ya salatul isha na salatul fajr, na kati ya salatul fajr na salatul dhuhr. Yani yale ambayo yanatokea katikati ya swala na yale ambayo yanatokea katikati ya Ijumaa mbili, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani mengine, yani kwa maana madhambi ambayo yanatokea kati ya Ramadhani na Ramadhani, kwa maana madhambi madogo haya yanayotokea humo katika madhambi, mukaffiratun lima bainahun, yanafuta yaliyoko katikati yake katika madhambi madogo madogo. Idha jitunibal kabair, maadamu mtu amejikinga na madhambi makubwa. Yani ukijikinga na madhambi makubwa, madhambi makubwa ya zinaa, madhambi makubwa ya kubeti, kamali, riba, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kwa waganga, kuvaa mahirizi, ukajiweka mbali, kusengenya, kutapeli, kudhulumu, uongo, ukajiepusha na haya madhambi makubwa makubwa, lakini ukawa na madhambi madogo madogo ambayo hayafiki katika haya madhambi makubwa, ambayo hayafiki katika kiwango cha madhambi makubwa. Madhambi madogo madogo yanayotokea kati ya swala na swala yanafutwa. Madhambi madogo madogo ambayo yanatokea kati ya Ijumaa na Ijumaa yanafutwa. Madhambi madogo madogo ambayo yanatokea kati ya Ramadhani na Ramadhani yanafutwa, maadamu unajiweka mbali na madhambi makubwa. Kwa madhambi makubwa ufanyeje? Madhambi makubwa uombe tauba, ujutie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, mimi najutia, nimefanya dhambi kadhaa na kadha na kadha na kadha, na kuomba ya Rabbi unisamehe, sitorudia tena, na uwe na azma kwamba hutorudia tena. Ikiwa hayo madhambi makubwa yanafungamana na haki ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kama yanafungamana na haki ya binadamu, basi mrudishie haki yake au kamuombe msamaha, lakini uwe na azma kwamba hutorudia tena. Kwa hali hiyo, yale madhambi madogo madogo utasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni fadhila ya swala, kwamba swala inafuta madhambi madogo madogo. Sasa tunaendelea kusema kwamba yule asiye swali ni lazima afanyeje? Ajitathmini. Kisha anaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutubainisha njia za kutubainishia na kutuwekea zaidi njia za kheri. Anasema alayhi salatu wasalam, anataka atufahamishe ni jambo gani ambalo linafuta madhambi, ni jambo gani ambalo litasaidia kufuta madhambi. Anasema alayhi salatu wasalam, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, hivi nisikujulisheni jambo ambalo Allah tabaraka wa taala anafuta madhambi kwa jambo hilo ukilifanya, wa yarfa'u bihi darajat, na anapandisha daraja ya mja. Mtume anawaambia masahaba zake kwamba nisikwambieni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anafuta madhambi ikiwa utalifanya na anakunyanyua daraja. Qalu bala ya Rasulullah, wakasema ndio ya Rasulullah. Angalia jambo la kwanza, shekhe wangu, angalia jambo ambalo linafuta madhambi, kila mmoja analiweza, kila mmoja analiweza ya ikhwata, halitumii mali, hautumii mali yako. Isbaghul wudu ala almakarih, hilo ni jambo la kwanza, kutawadha, kukamilisha udhu ala almakarih, pamoja na kuwepo mashaka na matatizo na karaha. Isbaghul wudu, kutawadha udhu vile ilivyo kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukatawadha udhu kwa ukamilifu, ala almakarih, pamoja na kuwepo matatizo mbalimbali, kashidatil bardi, kama kuwepo baridi kali. Kwa mfano kama watu ambao wanaishi katika maeneo ya baridi, wanaokaa kama Arusha huko mikoani ambapo kuna baridi kali, unakuja kutawadha maji yana baridi, au unakuja kuoga kuna baridi kali, ukaoga au ukatawadha pamoja na hiyo baridi na matatizo yaliyokuwa makubwa, ukaifanya hii ibada, ni jambo ambalo ukilifanya unavutiwa madhambi. Hilo ni jambo la kwanza, unavutiwa madhambi na daraja inapandishwa. Wa kathratul khuta ila almasajid, wa kathratul khuta ila almasajid, na wingi wa kutembea kuelekea msikitini kwa lengo la kufanya ibada. Wallahi wa billahi ya ikhwata, wingi wa kwenda msikitini, mtu akawa moyo wake umefungamana na msikiti kwa lengo la kufanya ibada, ana ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa ujira ni huu ambao umetajwa kwamba anafutiwa madhambi, lakini daraja inapandishwa. Lakini si hilo tu, kuna ile ya yaum al-qiyama ambayo ni kubwa zaidi, ile ya sab'atun yudhilluhum Allahu azza wa jalla fi dhilli arshi yawma la dhilla illa madha illa dhilluhu, kwamba yule ambaye moyo wake umefungamana na msikiti, mara kwa mara anataraddadi akienda msikitini kwa lengo la ibada, anataraddadi msikitini kwa lengo la ibada, ima swala au kusoma Qur'ani au kufanya adhkari mbalimbali msikitini kwa ajili ya ibada, mtu huyu atakuwa kwenye kivuli cha arshi ya Allah tabaraka wa taala, siku ambayo hamna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati huo watu watakuwa katika shida mbalimbali, watu watakuwa katika tabu, watapata matatizo, jasho, majasho yatawatoka watu, jua litasogezwa karibu, ardhi itakuwa sio ardhi hii, ardhi ni nyingine. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, ni vingine. Kwa maana jua linasogezwa, watu watakuwa katika shida, watu watakuwa katika shida mbalimbali, watatoka, wataenda kwa, watakaa mpaka watasema kwamba sasa tutafute mtu ambaye atatuombea, tumtafute mtu ambaye atatusaidia kutuombea, yani atuombee ili tuweze kuondoka katika haya matatizo.
Naona haya tutakuja kuelezea baadaye, lakini almuhim ya ikhwata kwamba miongoni mwa watu ambao hilo jua na hayo majasho ambao watu wengine jasho litakuwa limewafunika, mtu kama vile anaogelea. Kuna watu ambao jasho litakuwa inawafika katika magoti, wengine katika kongo mbili, wengine katika magoti, wengine katikati yao, yani kwa maana katikati ya mwili wao, yani katikati ya umbile lake. Tumefahamiana hapo? Wengine katika vifua vyao, katika shingo zao, wengine mpaka wanaogelea jasho kutokana na matendo yao waliokuwa wanayafanya, matendo mema au matendo maovu. Yule ambaye maovu yake yatakuwa ni mengi, basi atakipata atakipata. Nasallallahu salamata wal afia. Lakini miongoni mwa watu ambao Allah atawanusuru na hayo majasho na hizo adhabu za hiyo siku ya Kiyama, katika viwanja vya Kiyama, atakuwa ni huyu ambaye kana qalbuhu mu'allaqun bimadha bil masjid, moyo wake ulikuwa umefungamana na msikiti. Yeye akienda eneo lolote anaanza kutafuta msikiti. Huyu biidhnillahi alkarim atakuwa chini ya kivuli cha arshi Allah subhanahu wa ta'ala. Nasalullah azza wa jalla an yaj'alana tahta dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluh. Kwa hiyo lazima mtu awe yani moyo wake aufungamanishe na msikiti kwa lengo la ibada za Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa mambo ambayo yanafuta madhambi na kupandisha daraja ya mtu awe na cheo cha juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa intidharu salati ba'da salah, kuisubiri swala baada ya swala, kuisubiri swala baada ya swala. Umeingia msikitini baada ya salati al-maghrib, ulipomaliza kusali salatu al-maghribi ukasema ngoja nikae msikitini nasoma Qur'ani na isubiria nini? Swala ya Isha. Au umeingia dhuhuri ukaisubiria alasiri, au umeingia alasiri ukaisubiria magharibi. Una ujira mkubwa, unafutiwa madhambi, lakini vile vile unapandishwa daraja. Haya ni mambo ambayo inatakiwa Muislamu ajitahidi kuyafanya mambo kama haya, ayafanye ili madhambi yafutwe na daraja ipandishwe, apandishe cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huku kukaa msikitini unasubiria swala, unamaliza swala unasubiria swala nyingine, ubora wake ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallama akataja ziada ya ujira, akasema fadhalikum ribat, kwamba kufanya hivyo pia unapata ujira wa mtu ambaye yuko katika jihadi fi sabilillah. Ni ujira wa mtu ambaye yuko katika jihadi fi sabilillah, ambaye amekaa katika mipaka. Ni kama vile askari wa Kiislamu aliyekaa katika mipaka ya nchi ya Kiislamu, katika maeneo ambayo inaogopea kwamba kuna maadui wanaweza kupita kwa lengo la kuishambulia mji wa Kiislamu, anapata ujira wa jihadi fi sabilillah azza wa jalla. Fadhalikum ribat, kwamba hii ni kama jihadi ya fi sabilillah. Hadithi rawahu Muslim. Kwa hiyo haya ambayo yametajwa katika hii hadithi ni mambo ambayo kila Muislamu anaweza kuyafanya, hayatumii gharama. Ni watu wangapi ambao wanakaa maskani wanacheza karata? Mtu anasali magharibi, akimaliza anaenda huko, anaenda kucheza karata au drafti au anapiga bao au anakaa kwenye video tu anazungumza maneno ambayo hayana mbele wala nyuma, hayana faida yoyote. Anazungumza maneno ambayo anapata dhambi. Ni mara ngapi watu wanafanya mambo kama hayo? Wanaishi katika madhambi. Ni mara ngapi? Lakini ni jambo ambalo ni jepesi ambalo kila Muislamu anaweza kulifanya likamuongezea ujira mkubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na likampandisha daraja na likamfutia madhambi. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea kuhusiana na ubora wa swala mbili, salatul asri na salatul fajr. Salatul asri na salatu madha? Al-fajr, salatul fajr. Hizi swala zina ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatakiwa kila Muislamu ajitahidi hizi swala aziswali. Yani taban hata swala nyingine zina ubora Lakini hizi sasa zina ubora ambao ni maalum kwa ajili yake, ni maalum kwa ajili yake. Salatu al-fajri na salatu madha, salatu al-asr zina ujira mkubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man salla al-bardain dakhala al-janna, mwenye kuswali swala mbili, mwenye kuswali swala mbili ambazo ziko mwisho, mwenye kuswali swala mbili ambazo ziko mwisho, moja iko mwisho wa mchana na nyingine iko mwisho wa usiku. Albardain ay at-tarafain, swala mbili ambazo ziko kwenye ncha, yani tarafu nahar ambao ni salatu madha al-asr, na tarafu al-layl ambao ni salatu subh. Tumefahamiana hapo ya ikhwata? Kwa hiyo mwenye kuswali swala hizi mbili anaingia peponi. Allahumma inna nas'aluka al-janna wama qarraba ilayha min qawlin aw amal wa na'udhu bika minan nar wama qarraba ilayha min qawlin aw amal. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika ahlul janna na atujalie tufanye matendo ya watu wa peponi. Kwa hiyo mwenye kuswali swala mbili hizi ataingia peponi. Kwa nini hizi swala zimekuwa na hususia kama huu na zimekuwa na thawabu kubwa kama huu? Ahlul ilmi wanasema wa sababu kathrati al-ajri fiha, na sababu ya wingi wa kuwa na ujira mkubwa katika hizi fihima, katika hizi swala mbili, lima fihima min kathrati al-ishtighali, kwa sababu ya yale yanayopatikana katika hizi swala mbili katika wingi wa mishughuliko, yani watu wanakuwa wanashughulika sana katika swala hizi mbili. Falfajru, katika swali ya alfajiri, fihi ishtighalun bin naumi, swali ya alfajiri watu wanakuwa wanashughulika na usingizi. Mtu anapokuwa anasema hayya ala sala, hayya ala alfalah, mtu wakati huo kalala, mtu anakuwa jasiri, anasimama, anaachana usingizi wake lillahi azza wa jalla, anasimama anaswali, anaacha usingizi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo salatu alfajiri mtu anakuwa anashughulishwa na usingizi na ile starehe ya usingizi, anauacha usingizi kwa lengo la swala. Wal asr fihi ishtighalun bil kasbi wal aswaq. Salatu al-asri mtu anakuwa anashughulika na kuchuma, watu wanakuwa masokoni, wanakuwa kwenye maduka yao na biashara, huyu anauza nyanya, huyu anauza nguo, huyu anafanya kadha, kila mmoja anashughulishwa. Kwa hiyo mtu anafunga duka lake, anatoka anaenda kwa lengo la swala. Na utakuta ya ikhwata wale wafanyabiashara wengi au baadhi ya wafanyabiashara wanakuwa hawaswali. Na hii ni nasiha kwa wafanyabiashara, nasiha kwa wafanyabiashara. Unaingia muda wa swala, mfanyabiashara hasali, anaogopea kwamba akienda kuswali huenda akaja nini, huenda akaja mteja. Mfanyabiashara anaogopea kwamba nisipoenda kuswali huenda akaja mteja, bora tu nitulie hapo hapo. Kwa hiyo swala inapita, swala inapita, ataacha kuswali salatu dhuhuri, ataacha kuswali salatu al-asri ambazo ni swala katika zile nyakati za biashara. Na wengine baadhi ya wafanyabiashara wanasema kwamba mimi nitazikusanya usiku. Abadan, mambo hayawe hivyo. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ina wakati maalum. Salatu dhuhuri na wakati wake, alasiri na wakati wake, magharibi na wakati wake, alfajiri na wakati wake, salatu al-isha na wakati wake. Kila swala ina wakati wake. Kwa hiyo iswali swala kwa wakati wake. Kwa hiyo riziki ambayo unakimbilia ewe ndugu yangu mfanya biashara, hii riziki ashaipanga Allah subhanahu wa ta'ala kwamba leo utauza shilingi ngapi, na hiyo mali unayoipupia Unayoikimbilia huwezi kupata ziada katika maisha yako ambayo Allah hajakadiria. Fa inna rizqa Allahi, hakika riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yadurruhu hirsu harisin, hawezi kuileta, haiwezi kuletwa na ile pupa ya yule mwenye kupupia, wala karahiyatu karihin, au wala yarudduhu karahiyatu karihin, wala hairejeshwi na chuki ya mwenye kuchukia. Yani pambana utakapopambana, kama wanavyoambiwa vijana, kama vijana pambaneni, tafuta hela kadha na kadha. La, pambana utakapopambana, usilale. Lakini lan tajida illa ma katabahu Allahu lak, hutopata isipokuwa kile alichokuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kupata ziada ya kile ambacho Allah amekuandikia, utabakia pale pale, utabakia kwenye kiwango hicho hicho. Uende kwa waganga, uende wapi, unajisumbua, huwezi kupata isipokuwa kile ulichoandikia au ulichoandikiwa. Uende kwa nani? Kwenye kaburi la babu yako, kwa vinyamkera, kwa nani? Uende kwa waganga au uchinje kwa ajili ya majini, ufanye nini? Huwezi kupata isipokuwa kile alichokuandikia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho hicho. Kwa nini? Riziki imekadiriwa, kama ulivyokadiriwa umri kwamba utaishi miaka mingapi au miezi mingapi au siku ngapi, na vile vile riziki yako umekadiriwa kwamba utapata shingapi, utamiliki nyumba ngapi, utanunua magari mangapi au hutopata. Hicho hicho. Pupa yako haiwezi kusababisha upate kile ambacho hujakadiriwa. Na karaha ya mtu mwenye kuchukia, hasidi, akakuhusudu kwamba usipate mali, usipate kheri, haiwezekani ikaondoa kile ulichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala ukipate, haiwezekani. Kwa hiyo nini ufanye? Tawakkal ala Allah, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Usiende kwa vinyamkera, usiende kwa majini, usiende kwa waganga wa kishirikina, usiende si kwa nani. Tawakkal ala Allah azza wa jalla, mtegemee Allah peke yake, mweke Allah katika moyo wako. Jambo lako lolote mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala kwenye shughuli zako zote za kilimo, za biashara, wama ila dhalika, kwenye kazi zako mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye ambaye atakayekusaidia katika mambo yako, na wala hakuna ziada utakayoipata isipokuwa ile aliyoikadiria Allah tabaraka wa taala. Kama unataka ziada, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani katika ulimwengu kikaingia kitu ambacho, yani haiwezekani katika ulimwengu na ufalme wa Allah kikaingia kitu ambacho Allah hakijui. Hauwezi kupata riziki ambayo Allah haijui au Allah hajaikadiria. Riziki utakayoipata ni ile ile ambayo Allah ameikadiria. Kwa hiyo lolote unalolitaka, mabilioni na mamilioni ya pesa na matilioni ya pesa na kheri nyingi unazozitaka, ndugu yangu Muislamu, ni lazima umuombe Allah tabaraka wa taala peke yake. Usiende kwa jini, wala usiende kwa vinyamkera, wala usiende kwa waganga, wala usiende makaburini, wala usiende kwenye mapango, wala usiende kwenye wapi, kwenye mibuyu. Wewe rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uwe na amani katika moyo wako. Ukienda katika hivyo ambao nimevitaja ambavyo sio Allah, ukaenda kwa majini, kwa vinyamkera, makaburini, kwenye mapango, wama ila dhalika, badala ya kukusaidia vitakuzidishia nini? Hofu. Vitakuzidishia hofu, utakuwa huna amani katika maisha yako, utaishi kwenye makafara ambayo hayana maana. Kwa hiyo ishi na Allah subhanahu wa ta'ala, yajalie na yafanye maisha yako kuwa ni maisha aliyopangilia Allah tabaraka wa taala. Achana na ushirikina. Kwa hiyo riziki ya Allah hailetwi na pupa. Ulale usilale, utapata kile kile alichokadiria Allah. Achukie mwenye kuchukia na chuki zake na hasadi yake na uchawi wake, achukie atakapochukia, kile ambacho Allah amekadiria ukipate, utaendelea kukipata biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo tunarudia pale pale, ayuha alahibba, kwamba yani mtu asikose kuswali kwa sababu ya kazi, asikose kuswali kwa sababu ya biashara, bali ni lazima hata yule mfanyakazi ambaye yuko katika kazi, hata kama ni kuajiriwa, lazima swala iwe kipaumbele, Lazima swali. Popote pale utakapokuwa katika kazi zako, sawa sawa ni biashara au kadha, tembea na dini yako ayuha al-akhi muslim, usiache dini yako nyuma, dini yako ambatana nayo. Kwa nini? Kwa sababu haya mambo yote ya dunia ya mali na ajira wama ila utayaacha, lakini dini yako utaondoka nayo kaburini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usiache dini yako hata sehemu yoyote ile, hata acha kazi kwa ajili ya swala. Yani kuna baadhi ya ndugu huwa anatuuliza kwamba bwana, hii kazi unanizuia kuswali. Acha kazi. Man taraka shay'an lillahi awalahu Allahu khairan minhu, mwenye kuacha khairi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampa badali kuliko hiyo jambo, atakupa khairi kuliko hiyo. Allah hawezi akakutupa, Allah hawezi akakutupa. Kwa hiyo shikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, al-Bardani as-subhu wal-'asr. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kutufahamisha kuhusiana na mtu ambaye anadumu kufanya kheri, mtu ambaye mara kwa mara anafanya kheri. Na haya mambo ya kufanya kheri itakuja kudumu katika kufanya kheri, itakuja katika mlango wake na hadithi zake. Lakini hapa kwa mfano, kila siku unaswali swala za faradhi, na kila siku unasoma Qur'an, kila siku unaswali witri, mara kwa mara unaamka usiku unaswali, mara kwa mara unatoa sadaka, mara kwa mara unafanya khairati mbalimbali. Ikitokea kukapatikana vikwazo ambavyo vitakuzuia kufanya ile khairi ulikuwa unafanya wakati ukiwa na uwezo, basi utakuwa unaendelea kuandikiwa nini? Thawabu. Kama ulikuwa unaamka usiku kuswali, ikatokea siku ukashindwa kuswali usiku kwa sababu ya safari au maradhi, utaendelea kuandikiwa thawabu za kuswali kwa kuamka usiku. Kama ulikuwa unatoa sadaka, ikatokea kikwazo cha kuzuia kutoa sadaka, kwa kuwa kimetokea kikwazo, utaendelea kuandikiwa thawabu za kutoa sadaka kwa sababu ulikuwa unatoa sadaka, kwa sasa imetokea kizuizi cha kuzuia. Kwa hiyo kheri yoyote uliyokuwa unaifanya kipindi una uwezo wa kuifanya hiyo kheri, ikipatikana kizuizi ambacho kinakuzuia kuifanya hiyo kheri, baada ya kupatikana kizuizi utaendelea kupata hizo thawabu. Hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha marida al-abd, atakapoumwa mja wangu, idha marida al-abd, atakapoumwa mja, au safara, au akasafiri, kutiba lahu mithla ma kana ya'malu muqiman sahiha, ataandikiwa ujira wa mithili ya yale aliyokuwa akiyafanya akiwa katika mji wake au akiwa na afya njema. Ulipokuwa katika mji wako kuna kheri ulikuwa unazifanya, uliposafiri ukashindwa kuzifanya hizo kheri, unaendelea kuandikiwa thawabu. Ulikuwa unaamka usiku unaswali, unafanya kheri mbalimbali, ukapata maradhi, ayuha al-akhi muslim, baada ya kupata maradhi ukashindwa kuamka usiku au ukashindwa kufanya kheri mbalimbali, unaendelea kuandikiwa nini? Thawabu. Hadithi hii amepokea al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo madha yanbaghi an taf'alahu ayuha al-akhi muslim, ni jambo gani ambalo unatakiwa ulifanye ewe Muislamu? Inatakiwa uiwahi fursa, ightinamu al-fursa qabla zawaliha, iwahi fursa kabla ya kuondoka, iwahi fursa kabla ya kuondoka. Utakapokuwa una siha na afya, ukiwa na siha na afya, una afya yako, fanya mambo ambayo yataweza kukusaidia wakati unaumwa. Utakapokuwa hushughulishwi, ukiwa hushughulishwi na dunia, una nafasi ya kufanya kheri, zifanye hizo kheri kabla ya kushughulishwa na maradhi au ma ila dhalika. Utakapokuwa una uhai, fanya mambo ambayo yatakusaidia baada ya kufa, kwa sababu baada ya kufa Utahesabiwa. Hapa duniani unaweza kuhesabu matendo yako, unafanya na unahesabu, lakini ukishaenda akhera unahesabu tu, kwa sababu huwezi kufanya. Kwa hiyo fanya matendo yaliyokuwa mema ili yakusaidie utakapokuwa yani umeshughulishwa, ima umeshughulishwa kwa mauti au ma ila dhalika. Kwa hiyo uhai wako ukusaidie kuishi maisha mazuri akhera, afya yako ikusaidie kupata thawabu wakati unaumwa. Na ndio maana Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma alikuwa anasema, idha asbahta fala tantadhiru madha ilmasa, ukiamka asubuhi fanya matendo yaliyokuwa mema, fanya yaliyokuwa mema, usiseme nitafanya baadaye. La, usiseme nitafanya baadaye, fanya hapo kwa hapo. Kwa nini? Inawezekana jioni ukawa umeshakufa au huwezi kufanya au ukakafilika. Usisubiri kufanya jioni. Na ukiwa wakati wa jioni fanya, usiseme nitafanya asubuhi. Fanya mambo ambayo yatakunufaisha hapo baadaye. Pia hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kullu ma'rufin sadaqa, kila wema utakaoufanya ni sadaqa. Hii hadithi ni jami, inakusanya kila nini, kila khairi. Wema wote utakaoufanya ni sadaqa. Hadithi hii ameipokea Imam Muslim min riwaya Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu. Pia anapokea Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yani hii ni fadhila ya kupanda mti. Angalia yani turukul khairi zimekuwa nyingi ya ikhwata. Fadhila ya kupanda mti ya Sheikh. Yani unapanda mti, kwa mfano unapanda mti katika njia ili ukishakuwa mkubwa watu waufanye kuwa kivuli. Yani ili watu wakipita katika ule mti waufanye kuwa kivuli, wakifika pale wanapumzika katika ule mti. Kuna ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sadaka hiyo, unapata ujira. Au unapanda mti labda mwembe, mpera, papai, wama ila dhalika, unapanda yale matunda yatakayopatikana watu wakichukua hata kwa kuiba, right? Watu wanachukua ima kwa kuomba kwa ridhaa yako au hata kwa kuiba, kuna ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa angalia ujira wa kupanda mti, shekhi wangu. Unapanda mti ili watu wakila wanufaike, unapanda mti ili watu wanufaike, ima kwa kivuli au wanufaike kwa nini ya ikhwata? Kwa kula matunda yake. Anasema alayhi salatu wassalam, ma min muslimin yaghrisu gharsan, hakuwa muislamu yoyote akapanda mmea wowote, akapanda mmea wowote, uwe ni mti au uwe ni mmea wowote ambao watu watanufaika nao, illa kana ma ukila minhu lahu sadaqa, isipokuwa atapata au atakuwa ni mwenye kupata katika kile ambacho kimeliwa katika mti huo sadaka. Atapata sadaka, atapata ujira. Ukapanda mti au mmea wowote ule, chochote ambacho kitaliwa katika mti ule lillahi azza wa jalla, au hata kwa kuiba, utapata ujira. Shekh anaendelea alayhi salatu wassalam, anasema wama surika minhu lahu sadaqa, na kila ambacho kimeibiwa katika mti huo na mmea huo anapata sadaqa. Wama ukilat wama akalat at-tayr fahuwa lahu sadaqa, na ile ambayo imekula nini imekula ndege anapata sadaqa. Lakini pia si hivyo tu, wala yarzauhu ahadun illa kana lahu sadaqa, na wala hakipungui chochote au hapunguzi mtu kitu chochote katika ule mmea aliyoupanda au ule mti aliyoupanda, isipokuwa atapata sadaka, atapata ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ameipokea Imam Muslim. Wa fi riwayatin lahu fala yaghrisu almuslim gharsan, hapandi muislamu mmea wowote, Fayakulu minhu insanun wala daba, akala binadamu hata mnyama akala katika mti huo au mmea huo, wala tairun, wala ndege, illa kana lahu sadaqa, isipokuwa atapata sadaqa na atapata ujira ila yaum alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Anaendelea kupata ujira mpaka siku ya kiyama ya Sheikh. Wa fi riwaya, na katika riwaya, la yaghsilu muslimun gharasan, la yaghrisu muslimun gharsa, hapandi muislamu mmea wowote akapanda mti wowote, wala yazra'u zar'an, na wala hapandi mazao yoyote yale, fayaakulu minhu insanun wala daba, akala binadamu au mnyama, wala shay'un, wala kitu chochote kikala katika mnyama, katika mmea huo, illa kanat lahu sadaqa, isipokuwa atapata sadaqa. Warawayahu jamia, yani Imamu Bukhari wa Muslim, na wamepokea wote min riwayati Anas radhiyallahu ta'ala anhu, katika riwaya Anas radhiyallahu ta'ala anhu. Tumeelewana ya ikhwata? Hii ni fadhila ya kunini? Ya kupanda mti. Unapanda mti kwa nia hii watu wapate kivuli wakipita pale, wanatoka katika masafa, mtu anafika pale katika ule mti anapumzika, au kama ni mwembe mathalan, mtu anapita pale anaangua maembe anakula, au ma ila dhalika, au ndege. Kwa hiyo wewe katika yote hayo unakuwa unapata nini? As-sadaqa, na unapata ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wa taqaddasa wa tamajjad. Kisha baadaye Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala akawa ametaja hadithi ya hadithi hii ya Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu kuhusiana na ubora wa mtu ambaye anakaa mbali na msikiti kwa zile hatua ambazo anazipiga. Insha Allah tabaraka wa taala, hadithi hii tutaanza nayo insha Allah katika darsa itakayofuatia biidhnillahi alkarim. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.